Kulikuwa na utaalamu huu wa kuvua uvuvi wa dagaa ambao sisi tuliurithi kutoka katika historia Greece katika miaka 60.
Hizo ni kauli zilizotolewa na baadhi ya wafanyakazi wa Taasisi ya Sayansi ya Bahari Tawi la Zanzibar wakati Naibu Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Luhanga Johnson Mpina wakati alipotembelea katika taasisi hiyo Mizingani na kutembelea jengo jipya lililopo Buyu kwa lengo la kujua mafanikio na changamoto zinazowakabili watendaji hao. Wafanyakazi hao wamesema tatizo la ukosefu wa boti na vifaa vinginevyo kunakwamisha juhudi zao hususan za utafiti kwa ufanisi zaidi.
Kana hatuwezi kusema kwa yakini kwamba hii iko hivi kwa kukosa meli, na niliweza kusema hivyo mimi baada ya kubahatika kuwa kwenye cruise ya wa South Africa toka Cape Town mpaka Dar es Salaam miaka ya 2003 2004 kufanya research ya coelacanth.
Kutokana na takwimu zinazoonyesha sasa hivi za ongezeko la kina na vitu kama hivi. Kwa hiyo unakuta wangesema tu kwamba hapa kwa sasa hivi aina hii ya shughuli isipaswe kutendwa. Kwa hiyo kitu ninachoweza kukizingatia sana tourism zones.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Dr. Johanna Shagude amesema taasisi yao inahitaji kufanya kazi kwa kutumia teknolojia ya kisasa ili iweze kukabiliana na kasi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini tunahitaji tutumie sasa hii teknolojia ya satellite ili tuweze kuangalia bahari yetu yote mpaka bahari kuu, na yote hiyo tunaamini ya kwamba tukifika hapo tutakuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia hata uvuvi huu wa bahari kuu.
Naibu Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Luhanga Johnson Mpina amewahakikishia wafanyakazi hao kuyatafutia ufumbuzi matatizo yanayowakabili kwa ushirikiano wa pande zote za Muungano. Nikiripoti mimi ni Rukia Hamdan wa ZBC.